Kuwa patient. So this is what I was trying to say. Before you go to that website and create a profile, take your time. Hebu read it through. What is au pair? What are the requirements? Countries zenye maybe unataka kwenda, ni requirements gani unatakikana? What are you needed to do? Aya, au pair unafaa kufanya kazi gani? Like take your time so that hata ukienda kujaza hiyo profile, it will not be hard for you because at least you'll have an idea in your mind of what you're doing. Then ukienda kujaza tu like umesikia stori za au pair, unaenda tu kwa profile unaanza kujaza, then unafika mahali unakuwa stranded. You just come here, say, "Ah, me I've tried, nimeshindwa." Why? Because you didn't take your time to go read through it and see what it entails, you see? Yeah.
So nataka kukuuliza maswali, niko na maswali mingi kwa akili, lakini wacha nianzie na hii ya umeniambia kuna options nyingi, kuna so many other options you can kuna opportunities mingi sana unaweza chukua ukiwa pale apart from mshahara tu peke yake.
Ask me. Okay, so like let's say for example, like ukikuja huku kuna vile like host atakulipia shule kusoma their language because it's a program utasoma like, and then again wanakulipianga insurance. Like for me they pay for my insurance. Saizi nika get sick, I'll just use my insurance to go be treated. Aya, kama ni weekend, they subscribe my card, wananiwekeanga pesa kwa subscription card yangu ya kutravel. That is every month, every month, every month.
Unajua umesema entails. Entails. Nitajaribu kuisema hata mimi.
Are you guys?
Anyway, that's nice. Iko on point. Hata mi kizungu yangu unajua ni ya Muthurwa. Anyway, tuendelee Mungai. That's nice of that person that
And then pia like let's say for example, the good thing with au pair, ukikuja like you're being hosted by the family, you don't pay rent, you don't buy food. Pia uko na freedom ya kwenda kwenye unataka kwenda so long as it's your off day. No one is asking you ati, so long as uambie like on weekend sitakuwa, you see, hakuna mwenye atashinda akikuuliza, unaenda wapi, ulienda kufanya nini, because you're not a child, you're an adult, unaona? So that way I think au pair inakupeanga that chance to explore. You get the chance to explore, to go meet people, go to different cities, different countries. Yeah.
Yeah. Mungai, do you have something else nimekufungia?
I think what I'll say is, I think I said on my video that namaliza contract yangu in 2 months time, but soon I'll be going live on my page to share with you guys on experience yenye nimekuwa nayo, how my experience was and how was it like to get another job mahali kwenye naenda and everything, but not now, maybe hiyo time. Sina YouTube channel soon.
Uliza swali kama itabidi ututengenezee YouTube channel ya Mungai kwa sababu ile channel tuko nazo ni mbili, ya Miss Thuo na Jackson.
I know.
Hata hivi najua hujatutengenezea channel na information mko nayo nyingi sana. You can share to our people wafaidike. So ebu tutengenezeni channel za YouTube. Tunataka pia tukuje hapo tuwapatie support.
Thing.
Yeah, just go ahead. There's still time.
Kuna mtu ananiuliza kama naenda home. So this is what happens. Ukishafika huku, unaweza rudi home ukitaka, but ukipata another thing to do, you still have the what do you call it? The right to kukaa, unaona? So long as uko na hiyo Schengen visa, unaona? You can go to any Europe country and maybe kwenda shule, job, ama maybe ukipata mtu you settle.
Mungai, endelea na kukatiza katiza, najua watu wanataka kusikia chenye uko nacho cha kusema.
Kuna mtu anauliza sijui si Schengen, ni Schengen, S C whatever visa.
S S E.
So this is what happens for that Schengen visa. It gives you a chance to go to other countries like in Europe. Like for example, mimi saizi niko Netherlands. Saizi nikataka kwenda Germany, France, Denmark, Norway. I can go anytime.
Wacha tu kama atajoin eh?
Yeah.
Meanwhile, wacha tuangalie kama kuna swali kwa YouTube ama kama kuna kitu unataka kusema uendelee tu Mungai as I check YouTube channel.
Okay. There's someone who is asking, like, how much does it cost? This is what I would say. Like, let's say, for example, umepata host. Just make sure that you have something in your pocket. Because this is what happens. Inakwanga obligation yako as an au pair to pay for your visa and for your ticket. Not unless upate host mwenye anasema like, I'll pay for your visa and then you pay for your ticket. And then again, not only for the ticket, kuna some things that you're going to do and lazima ukuwe na do, like let's say processing of the documents and maybe buying your personal items when traveling and everything. You need to have some money. And again, mi husema don't pressure yourself and don't compete with someone. If saizi you don't have the amount, you can start with mali unajua like you can get that job and save the money. Kama ni kwenda Gulf, guys, as you've heard, me I went there and I worked for 2 years and 4 months. And when I got the chance here, I remember like the company that I was working for, they didn't want to release me. So I had to go back in my pocket, pay for my ticket from Qatar back to home. And I also had to pay for my ticket from Kenya to here. Why? Because I knew that I'm doing this for myself. I'm not doing it for someone, you know? Because opportunity comes once in a lifetime. So when you get it, just go for it. Kama ni kwenda hiyo Qatar, enda ufanye kazi hata kama ni 2 years. Save hizo pesa, so that when you get even this opportunity, you will not strain a lot, you know? Usianze kusema like, oh, sina pesa, uanze kuambia watu wakusaidie.
Yeah.
But when you have that little money, you're good to go. You're good to support. Like saizi mimi hakuna mwenye anaweza niambia, nilimsaidia na pesa, sijui. I did everything on my own. Like nilitumia pesa zangu, hakuna mwenye niliambia ati nikope. That way you're even free to go wherever you want to go ama to do things, because unajua hakuna mtu mahali atakuwa anakuona anasema if it wasn't for me angekuwa hapo, unaona? And again, one thing I'll say it's, guys, there's nothing good like believing and trusting in God in everything. God is our all. Without God, we are nothing.
Yeah. That's true.
Yeah.
Mungai, nimekuweka sana ukiwa na Eve.
There's someone who is asking about ati like love free, how much unafaa kuwa nayo. I'd say maybe 200 is enough. And pia, like when it comes to ticket, it depends with the season that you're traveling, okay, and the country that you're going. Like saizi tickets there so expensive, like expensive. But ukiwa na 200 and something, you're good to go. I'd say you're good to go.
Oh, okay.
Yeah.
200 and something, you're good to go.
Yeah.
So watu apply aje hii Schengen visa? Kama mtu yote anajua among my guests, unaweza tuambia hii Schengen visa, kwa sababu naona watu wanaiongea sana.
VFS
Eve, do you want to say something?
I think
Oh, Maria.
the easiest.
Schengen visa kama uko Kenya unaweza saidiwa na watu wa VFS. VFS ni wale wanakuanga recognized by all governments za most countries, especially hawa wa Schengen. So ukienda VFS atafanya everything for you, you just pay a little amount, I think 15,000 thereabout, na ukiwapatia documents zako unapata hiyo Schengen visa. Kuna bado agents wengine wanapatiananga kama Kestel and many others, but hawa wako very expensive. Kama Kestel ni 150,000 non-refundable. Alafu it's not very guaranteed utapata hiyo visa, but with VFS ya kupata is almost 90%.
Kuna mahali tunapata echo, sorry.
Yeah.
Kuna mahali tunapata some echo, I don't know. Sijui nitawaomba nyinyi wote mshuke alafu niwalete tena ndio tulie the echo.
Sawa.
Please. Tafadhali Mary Maria ukiwa na Eve na Mungai mnaweza shuka alafu niwalete tena nyinyi wote tena, mnaweza request ni the echo. So wakiendelea kukuja, say that najua tuko watu 99, make sure that watu nikiwaleta hapa una do anything, wa follow, wape gift, because hii information wanatupea for free, completely for free, watu wangu haki.
Liz, nimeona kuna mtu amerequest hapo kuja live for long, anataka kutuambia nini, ni kama ama anauliza swali. Liz, unaweza niandikia kwa comments, eh? Liz, unaweza niandikia kwa comment kama kuna kitu unataka kutuambia alafu nikulete. It's just that leo nilikuwa nimeahidi kuleta Mungai, Eve na Mary Maria na Pauline. Tulikuwa tumeagana. Pauline is at the background anajibu maswali hapo kwa comments, doing a good job. What else? I'm having a flight of ideas and vitu zinapita kwa akili left, right and center. So, tulikuwa tunaongea pia inatoka wapi? Kama iko kwangu. What is happening?
Not
Mungai, shika simu kwa mkono.
nimeshika simu mama. Like,
What is happening? Kuna some echo. I think ime clear right now. Something kuna kitu. Yeah, lakini now I think it's better now. Yeah. So tuangalie comments now, tunaweza angalia comments kama uko na swali ungetaka kuuliza hapo kwa comments, tunaweza kuangalia comments. Kama uko na comment pia kwa YouTube unaweza uliza pale, nitakuja. So Mary Maria, unaulizwa kama una train watu kuandika CV na ni pesa ngapi kwa YouTube. Naona mtu anakuuliza. And if you have a number I can share, ama unataka pia wafanye tu kukufollow, then you'll share your number later on.
Yes, I can train someone if they want to know how to write a CV. I can train them. I also write CV for people in case you are very busy and you don't know how to. And I can also guide you through how to write it. Like for example, nikikuja kwa live ya Jackson huwa naambia watu vile wataandika. Yeah.
CV, yeah. So na nitakuomba pia utafute a public number yenye you can share, because unaweza kuwa ile namba uko nayo sahii ni moja ile private, na singetaka ushare hiyo. Sijui kama uko na another number yenye inaweza kuwa ya kazi peke yake, because tayari kuna mtu ananiuliza.
Kuna ile kuna sijui kama if si uandike 0726
Nasikiza. Aha.
911
Niko 0726, yeah, niko stuck.
Rudia.
0726
911
911, nice.
089.
089. So Johnston Olefa, najua uko kwa YouTube una watch pale, ulikuwa unaitisha namba ya Maria Maria, anasaidia mambo ya CV, so utaweza mcontact kwa hiyo namba kama umuulize ana charge pesa ngapi, muagree. Kwa hiyo kama uko busy ama uko stuck somewhere ama hujui kuandika vizuri na cover letter na vitu kama hizo, because yeye mwenyewe she's a HR what? HR practitioner or something, jina inaniponyoka.
HR manager. No problem.
HR manager. So akona ujuzi wa kuandika CV, so ataweza kuwasaidia. Kuna kitu imebaki, Mungai, ukiwa leo ni siku yako Mungai.
I don't have anything to say, not unless if kuna mtu ako na swali. We're just here for them.
Swali.
Yeah, we're just here to help each other and you know how to do these things, because pia sisi when we started, we didn't know. We got help from someone. So this is why we always create that time to come here, share out, give out ideas. Yeah. Mungai, you are assuming my question. Following which question are you asking? Can you ask me again?
She asked why are her accounts, why are the other accounts not being approved or verified or something like that? Yeah, au pair.
Oh, why is my account being rejected? Oh, this is what happens. The reasons as to why maybe your account can be rejected. Ama the reason as to why profile yako haiko qualified, like the qualifications, I don't know, I guess like that. So this is what happens. First, well, Pauline, don't give me that look, otherwise I'll get you there. So this is what happens.
And I also received an email from, I don't know if it's Au Pair World ama Au Pair something. Kuna rules zimechange kwa one of the Au Pair website.
Yeah. Okay, well, yeah.
Wametuma juzi. Kuna rules zilichange ya Au Pair World.
Yeah, so this is what happens.
Less than a week ago.
Yeah. So this is what happens. Like, let's say, for example, a country like Germany, ama Austria, okay?
Hiyo country, from the embassy, they require you to have a German certificate, right? So create profile, uka select a country like Germany, and then in the process of writing down your profile, ukaandika hauna hiyo certificate, right? So time ya verification, they will go through it and waone umeselect Germany na hauna language certificate. Definitely they're going to reject your account, you see? So what happens, you have to go again and edit, ama you just create another email address and start all over again, okay? Then pia kuna this part of about like photos. When you're uploading your photos, please just make sure that pictures zako haziko filtered, ziko smart, presentable. Like let's say for example, huwezi weka picha kama hivi venye nimevaa, like it doesn't look presentable. Then there's this thing of like inakuuliza kama unaweza fanyia kazi single parent. Definitely you just say yes. Pia kuna part inakuulizanga kama you smoke. Don't just go put there that you smoke. Just say you don't. But when you're creating the profile, please don't just go jump in there and start creating a profile. Take your time. Enda YouTube, Google, angalia like a country like Netherlands, age limit ni gani, what are the requirements, ni nini unafaa kufanya. Aya, ikikuja ni watoi unafaa kufanya nini, ni experience gani unafaa kukuwa nayo. That way hata ukienda kujaza profile you won't be stuck. This is why unapatanga kila mtu anakuja anakwambia, "Hey, I'm stuck, sijui nifanye nini."
Yeah.
Why? Because you just went there, started creating your profile without taking your time ku go through and learn au pia ni nini, ni nini unafaa kujaza, ni documents gani unafaa kukuwa nazo, these kind of things. Yeah.
Yeah. So unless mtu akona swali, tumekaa at least imejaa 1 hour tangu tukuje na it flies so fast. Sijui ni mimi ndio huwa naona anytime tukikuja hapa 1 hour flies so fast. Mpaka nashangaa kama tumeweza ku address zile issues we were to address. So sahii tuko at least tumejaa 1 hour, imebakisha like 2 minutes. Na sijui kama kuna mtu mwenye ako na swali hivi utaweza kutueleza story ya US na lazima utueleze haki.
One minute, one minute before Eva endelee.
Huwezi.
One minute.
Okay.
Kuna mtu kwa comment ananiuliza the countries that unaweza enda without language certificate. To start with, Netherlands, France, we have Denmark, we have Finland. Umesema France, we have Luxembourg, and we have Belgium, we have which other country? Kuna Spain, but Spain lazima ukuwe na student visa. Kuna Ireland. Yeah, those countries. The only two countries that
Someone is asking here, is it for men too? I believe yes.
no,
Au pair. There are, but I remember the other time
Au pea?
even men can try.
you told us wale the guy was an au pair. The guy mlikuwa mmeenda au pair whatever.
Yeah, I sijasema, nimesema no.
Umesema no.
Umesema no, umefanya hivi.
Ah, ah, we pia wanaume wanaweza try, inakwanga ni bahati yako, you can try.
Umefanya. Yeah.
Sorry.
Yeah, 'cause nishaambia mtu hapa yes and then you're saying no, I'm like, what?
No, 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 no.
Yeah.
Sorry, sorry.
Naweza jaribu pia.
Yeah, even men can apply.
Yeah.
Oh, let me say something before Eve take over. Kuna mtu anauliza about volunteering.
It's okay.
You see, like, let's say for example, you passed. Okay, let me say this. If you're past 30 and you cannot apply for being an au pair, unaweza try volunteering in Germany, but hiyo lazima ukuwe na language certificate of the highest level. Okay, if you want to. And kama umefanya hiyo language, it's very easy. Like you can get the chance. And the good thing with the volunteering, after like I think you can even volunteer for 6 months and oh, like you quit uende shule, and after shule you can get job there. That is how it goes. The good thing with Germany is there's so many opportunities there, unlike here in the Netherlands. Yeah.
Naona sasa hivi utatueleza hii story yako ya US. Unaweza tueleza kwa sababu itahitaji tukue na session yako peke yako utueleze, because hiyo ni bit yenye hujai niambia mimi mwenyewe, because what I know ni stories zingine zako mingi, lakini about hiyo bit ya US I don't know. Ulisema siku ya Sialo yenye tulikuwa na Sialo hapa live, but I think ilipita.
You'll just okay, just create some time, then we talk about it.
Unaweza gusia gusia kidogo.
Alafu yeah, alafu about UK, I got a host na Match. Kuna hii inaitwa Match Au Pair. Match Au Pair. Nilipatanga host na Match Au Pair, but akanitumia email a while back last year. Akanitumia email, tukaongea, akaniuliza, "Where are you currently?" Nikamwambia Kenya. Venye alisikia tu Kenya, akaniambia it will be a little bit hard for you to come to the UK. The process is long and again you're not coming to learn anything because we speak English. Remember UK walitucolonize, the British, they colonize us, so we speak English, they speak English. So itakuwa a little bit tricky for Kenyans to go to UK as au pair. I also got a host from Canada. Najua nikimention Canada watu watakuja hapa, Canada, Canada. Anyway, so I got a family in Canada. But wakati niliwaambia wakaniuliza, wenyewe waliniuliza nataka kulipwa pesa ngapi, nikawaelezea. And then I don't know what happened. The host just went silent after exchanging contacts and stuff, alienda tu silent. So I don't understand why. Yeah, so that was what I wanted to say about the au pair huko kwingine. Yeah. So what is your question?
Nimeona kuna mtu anauliza kwa wanaume unahitajika ukuwe na skills gani ndio uende kama hiyo volunteer ama au pair, apart from driving na first aid.
Wait.
First aid ni kama ndizo driving na first aid ni essential.
By the way, let me say something about first aid. Unaona ukiapply au pair na ukuwe like umefanya first aid, that is a, what do you call it? It's an added advantage.
Yeah.
And again, we Kenyans hatuwezi pewa visa ya kwenda ya au pair kwenda UK, Canada and everything because, as we've said, au pair is an exchange cultural program. Like unaenda kusoma language ya wenyewe and their language. So UK, Canada, US and wherever, hakuna language unaenda kusoma ama culture. You see? Yeah.